Karibu mtazamaji wa Matukio Live Media katika tetesi za usajili, ikiwa leo ni Jumapili ya tarehe 23 ya mwezi wa saba. Hapa leo nipo na mchambuzi wangu Febra Ramadhani kutoka jijini Dar es Salaam, tukikuletea chambuzi mbalimbali zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari upande wa michezo. Mitaa ya Msimbazi imesema moto wa waka. Tukigusia upande wa nchini Uingereza, inaelezwa ya kuwa mshambuliaji wa Uingereza na klabu ya Manchester United Rashford mwenye miaka 26 ameweka uhusiano wake uliovunjika kwa muda mrefu na Ten Hag. Inaelezwa kuwa klabu ya Yanga imefikia makubaliano na kiungo wa kimataifa wa Zambia na klabu ya Simba Clatous Chota Chama kumsajili kwa mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza mwaka mmoja zaidi iwapo atafanya vizuri ndani ya miezi 6 ya mkataba wake. Chama mwenye umri wa miaka 32 atapewa dola 1,500,000, zaidi ya milioni 380 za Kitanzania kama ada za usajili na mshahara wa dola 13,000, zaidi ya milioni 33 za Kitanzania kwa mwezi. Pia ameahidi kupewa dola 150,000 akiongeza mkataba mwaka mmoja katika klabu ya hapa. Mr. Febra, unaongeleaje usajili huu ikiwa Yanga itakamilisha kikamilifu usajili huu?
Kama itawezekana kupata saini ya mchezaji kama Clatous Chota Chama, itakuwa imeongeza sehemu kubwa sana ya eneo la ushambuliaji, kwa sababu klabu ya Young Africans itaweza kupata saini ya mchezaji kama Clatous Chota Chama, itakuwa imeongeza chemistry kubwa sana katika eneo lao la ushambuliaji. Itakuwa na Aziz Ki, Pacome Zouzoua pamoja na Clatous Chota Chama, itakuwa inaongeza idadi kubwa sana ya mabao pale katika eneo la mbele, na pia itakuwa inajiweka katika nafasi nzuri sana kushiriki katika michuano ya kimataifa, na pia itaweza kusogea katika ranking zile za CAF. Kwa hiyo usajili kama huo unawezekana ukawa ni moja ya usajili muhimu sana na nzuri katika mwaka huu, ili Yanga na Tanzania kiujumla iweze kupata mafanikio katika level ya kimataifa.
Inasemekana kuwa Dube anataka kusajiliwa Yanga. Unaonaje hapo muunganiko wa Chama, Dube, Aziz Ki na Pacome? Msimu ujao itakuwaje ikitokea Dube naye akisaini Yanga?
Itapendeza zaidi na itaongeza confidence pia, na inawezekana ikamchanganya pia kocha wa klabu kama Young Africans, inaweza ikamchanganya katika uchaguzi, selection ya wachezaji au uchaguzi wa wachezaji, kwa sababu atakuwa na eneo na uwanda mpana sana wa kikosi na kujiamini zaidi, na anawezekana akafanya vizuri zaidi katika international au kimataifa zaidi. Kwa hiyo ni moja ya sajili muhimu na nzuri sana, kwa sababu kutokana na sasa hivi klabu ya Young Africans ina mshambuliaji kama Joseph Guede, na pia inatakiwa ipate mshambuliaji mwingine ambaye ni muhimu, ambaye atakupa magoli kuanzia 10 na kuendelea katika ligi ya ndani na pamoja na kimataifa zaidi. Kwa hiyo ni moja ya sajili muhimu na sajili nzuri na itakuwa ni moja ya sajili kubwa sana katika klabu ya Young Africans. Ni hivyo tu.
Ikiwa kama wewe ndio kocha Miguel Gamondi pale Yanga, katika wanne hao yupi utaweka benchi, yupi aanze, yupi akae benchi hapo?
Kwa mimi itategemea na formation. Nikiwa natumia formation kama ya 4-2-3-1, naweza nikamtumia upande wa kushoto, anawezekana akakaa mchezaji kama Pacome Zouzoua kama kiungo mshambuliaji wa mbele. Pale katikati anaenda akatulia mchezaji kama Clatous Chota Chama, na upande wa kulia anawezekana akakaa mchezaji kama Stephane Aziz Ki, na mbele pale anaweza akasimama Prince Dube bila shaka.
Nilisoma gazeti la Mwanaspoti liliandika kuwa sakata la Lawi ukweli ulivyo, Simba Coast kuburuzana FIFA. Siku ya jana bwana, nilisoma hii habari iliandika kuwa baada ya wagosi wa kaya Coastal Union kukanusha habari ya mchezaji wao Lameck Lawi kusajiliwa na klabu ya Simba, wakisema kwamba hawatambui mkataba wa Simba na Lawi. Bwana Magoli ametolea ufafanuzi swala hilo. Magoli amezungumza swala hilo kwa undani wake huku akisema kwamba ni kweli walilipa pesa nusu, lakini baadaye wakamalizia zilizobaki. Magoli aliyasema hayo alipokuwa akifanyiwa na chombo cha habari kimoja cha redio na kubainisha kwamba walikubaliana na klabu ya mchezaji huyo kusajiliwa Simba. Walitaka Coastal Union wamruhusu kwanza mchezaji huyo afanyiwe vipimo vya afya. Sijui kimetokea kitu gani hapo. Jana bwana, kulikuwa na michezo ya kurudisha fadhila kwa jamii ambayo kulikuwa na timu Jobu na timu Kibwana. Prince Dube alipokuwa anafanyiwa mahojiano na kituo kimoja cha habari, aliulizwa swali kuwa Prince aliulizwa swali na mwandishi wa habari kama anatamani kucheza timu moja na Clatous Chota Chama au na Aziz Ki. Akajibu kama hivi: natamani kucheza timu moja na Aziz Ki na Chama, ni kitu gani kizuri sana.
Kila mchezaji anatamani kucheza na wachezaji kama hawa, akipata nafasi kama hiyo hapaswi kuichezea. Hapo bwana Febra, unaongeleaje swala hilo? Kuna uwezekano kuwa watacheza timu moja hawa au ndo babaisha tu ya hapa na pale?
Hiyo pengine inawezekana ikawa ni tetesi tu za soka la hapo Bongo, ila kwa mchezaji kama Prince Dube akipata wasaa au akipata muda mrefu wa kucheza na mchezaji au kiungo mshambuliaji kama Clatous Chota Chama itapendeza zaidi, kwa sababu Clatous Chota Chama ni moja ya mchezaji mzuri na wa kipekee sana katika ligi yetu ambaye tupo naye hapa kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 4 sasa yupo hapa Bongo. Ni mmoja mchezaji mzuri sana na kila mshambuliaji anatamani kuwa na namba 10 au mchezaji mshiriki mchezaji mwenzie kama huyo. Pia akiwa na mchezaji au akipata wasaa kucheza na mchezaji kama Stephane Aziz Ki pia ni vizuri, kwa sababu Stephane Aziz Ki ni mmoja ya mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anajua kuitafuta space, ni mchezaji ambaye anajua eneo gani ambalo mshambuliaji au striker yupo na ampelekee pasi ili aweze kufunga. Kwa hiyo wote hao ni mmoja wa wachezaji wazuri sana kucheza nao. Kwa mchezaji kama Prince Dube kusema anawezekana akacheza na wachezaji hao wote wawili kwa katika timu moja, labda katika kongamano au katika bonanza kama hivyo, lakini kusema watacheza sehemu moja, hiyo inawezekana ikawa ni sehemu ya tetesi tu za soka la hapa Bongo.
Tukienda kule nchini Uingereza, inasemekana kuwa klabu ya Liverpool wapo kwenye mazungumzo ya kumsajili mshambuliaji wa Wolves Alvin Ayman, huku West Ham United wakikabiliwa na vita ya kumbakisha Mohamed Kudus, huku klabu ya Saudi Arabia ya Al Ittihad ikimtaka winga huyo wa Ghana.
Kwa mchezaji kama Mohamed Kudus itategemea naye mwenyewe atachagua kati ya pesa au soka la ushindani, kwa sababu mchezaji kama Mohamed Kudus bado ni mchezaji mdogo sana, hata miaka 28 bado hajafika. Kwa hiyo itategemea naye mwenyewe atachagua kipi kati ya pesa au soka la ushindani. Akitaka soka la ushindani basi anaweza akabaki katika ligi ya Uingereza hiyo akapambana ili mradi atengeneze na kuacha legacy katika ligi kuu kubwa au ligi yenye ushindani kama ya Uingereza. Lakini pia si mbaya akapata wasaa au akapata muda wa kuungana na wachezaji wengine ambao walikuwa wanacheza soka la ushindani hapo Uingereza, ikiwemo kina Cristiano Ronaldo amepata wasaa kujiunga na timu kama Al Nassr. Kwa hiyo na yeye pia akiungana pamoja na wachezaji wengine wakubwa katika ligi hiyo itakuwa sio mbaya, itakuwa inaongeza mvuto kwa ligi ya Saudi.
Nacho tayari kukamilisha vipimo vya afya ili kujiunga na Al Qadsiah ya Saudi Arabia. Baada ya miaka 23 katika klabu hiyo, Nacho anatarajiwa kuondoka Real Madrid kama mchezaji aliyopendwa zaidi kuwahi kutokea katika historia. Klabu ya Saudi Arabia Pro League ya Al Qadsiah inasubiri kuongezwa kwa mkataba wa mwisho wa miaka 2 ili Nacho ajiunge na klabu hiyo. Nacho anakaribia kuondoka Real Madrid kama mchezaji huru hivi karibuni. Hapo bwana Febra, unaonaje sajili hii kwa hawa wa miamba ya Uarabuni?
Kwa wao pia inawezekana ikawa ni sehemu ya usajili mzuri na usajili bora zaidi katika klabu yao. Inawezekana ikawa ndio usajili mkubwa unaofanyika na inawezekana ikawa ni moja ya usajili ambao ni muhimu katika klabu yao kwa ajili ya kuongeza mvuto na pia katika kuongeza ushindani katika ligi ya Pro ya Saudi Arabia. Kwa hiyo mchezaji kama Nacho Hernandez ni mchezaji mkubwa na mchezaji ambaye amecheza katika ligi ya Hispania pamoja na bara la Ulaya kwa muda mrefu na kashapata mataji mengi sana ikiwemo UEFA Champions League, La Liga pamoja na Copa del Rey pamoja na klabu bingwa ya dunia. Kwa hiyo ni moja ya mchezaji muhimu na mchezaji mzuri katika level ya ushindani ambayo amepambania mpaka na hapo alipofikia. Hivyo anaenda kutafuta ushindani katika ligi ya Saudia. Kwa hiyo sio vibaya kwa mchezaji mkubwa kama Nacho Hernandez kwenda kupambana. Na pia katika ligi kama ya Saudia, kwa ni ligi ambayo hautumii nguvu sana, ni ligi ambayo ipo kwa ajili ya wachezaji wazawa wa ligi hiyo ya Saudia pamoja na ambao wanakuja katika hiyo ligi ikiwa wametoka katika klabu kubwa. Real Madrid ni moja ya klabu kubwa sana duniani, hakuna asiyejua. Kwa hiyo mchezaji kama Nacho anawezekana akaongeza mauzo labda ya jezi pamoja na vitu vingine.